Tuna takribani ya kata 8 ambazo wakulima wake walihamasika na wameanza kulima korosho. Tunashukuru Bodi ya Korosho kwa sababu imetuweka kwenye utaratibu wa stakabadhi ghalani. Utaratibu wa stakabadhi ghalani unatuwezesha kudhibiti mazao, ambapo unamsaidia mkulima moja kwa moja asipate shida ya wapi anapeleka mazao yake. Lakini tunashukuru mpaka wakati huu Bodi ya Korosho imeweza kutengeneza utaratibu wa kusajili wakulima kwenye ruzuku ya pembejeo ya korosho, ambapo kila mkulima anaorodheshwa idadi ya shamba lake, idadi ya miche alionayo, na baadaye anapata hizo ruzuku za pembejeo. Ruzuku za pembejeo kwa maana anapata dawa za ukungu, anapata dawa za sumu ya wadudu, na anaweza kupata facility nyingine ikiwa pamoja na vitendea kazi, yale mabomba ya kupigia dawa pia kwa bei ya ruzuku.
Mimi pia ni mmoja wa wakulima waliohamasika haswa kulima kilimo cha korosho, na nimeanza kulima korosho kuanzia mwaka wa 2019 ndiko tulikoanza kulima korosho, na kweli katika hali ya kuanza kulima korosho tulianza na heka 2, lakini mpaka sasa hivi nina heka 10 ambayo nina miche 321. Na kuanzia zile korosho za kwanza mwaka wa 2022 tulivuna korosho chache, na tukawa tumefikia mwaka wa 2023 pia tulivuna, lakini mwaka wa 2024 na korosho kama tani 1 na tunauzia kwenye stakabadhi ghalani.
Mimi ni mkulima wa korosho katika kata ya Jaila na ni mhamasishaji katika wakulima wenzangu. Mimi nimelima ekari 10, kwa maana msimu wa kwanza nilivuna tani 1 na msimu wa pili tani 1.5. Mpaka sasa hivi tunategemea tutapata mavuno makubwa kupitia afisa ugani wetu, na tunapata kuuza kwa Bodi ya Korosho Tanzania, lakini pia tunapata huduma kubwa kupitia Bodi ya Korosho Tanzania.